XO.
Na hata hicho anachofundisha kwamba mume sijui akirudi labda lazima mfanye ngono na hivyo, hiyo pia ngono yenyewe inayofundishwa. Hiyo pia ngono yenyewe inayofundishwa sio ngono ya kufanya ndoa yako isimame. Unajua, yani mtu akishaolewa kuna tunaita tendo la ndoa, tunaita ngono kwa sababu tunasema uzinzi. Lakini mtu akiolewa kwamba ni tendo la ndoa. Kwa hiyo zinatofautiana kwamba kuna tendo la ndoa ambalo kwenye ndoa inabidi ipewe heshima yake. Hata vitabu vimeandika kwamba ndoa iheshimiwe na malazi yawe safi, kwa sababu ile ni ibada. Ni kama unavyoenda kanisani lazima uwe msafi, unavyoenda msikitini pia lazima uwe msafi na uwe mnyenyekevu. Kwa hiyo vyumba vyetu vya kulala ni ibada, kwa sababu kitanda chako unacholala na mume wako ni madhabahu. Sasa ni madhabahu.
Kabisa.
Sasa maisha yetu ya ndoa tunayoishi, vitanda vyetu ni madhabahu, vyumba vyetu vya kulala ni madhabahu.
Na ndio maana wanasema huruhusi kumwacha dada wa kazi kakufanyia usafi chumbani kwako.
Hata mtu tu mwingine, hata tu rafiki, ndugu, jamaa yoyote, kwa sababu ile ni madhabahu. Ile ni madhabahu. Kile ikifika asubuhi kuna vitu pia lazima useme, labda umuombe Mungu abariki kitanda chako kabla mjalala. Kuna imani zingine kabla tendo la ndoa lazima useme bismillah. Kabla tendo la ndoa unasema bismillah kwamba Mungu aite wale malaika wa baraka. Sasa wakati unafanya tendo la ndoa kwamba ni baraka zinashuka, na ndio maana chumbani tunakuwa wanazaliwa maraisi, chumbani wanazaliwa wachungaji, wanazaliwa manabii. Kwa sababu gani? Lile tendo Mungu alishalibariki. Sasa kama likifanywa bila adabu, ndio tunazaa watoto wetu sasa.
The XO.